Bahati yako. Mkitaka usalama, ameni kwenye hii nyumba.
Nione huruma mwenzio, huu mwenzio, huruma mwenzio, mina mi binadamu mwenzio.
Pole kaka. Hajakuumiza? Basi usijali kakaangu, sawa? Mimi niko pamoja na wewe. Nitakusapoti kwa kila kitu, nitakulinda, sawa?
Yananiumiza, niumiza, niumiza mimi kwa moyo, yananiumiza, niumiza, niumiza mimi turufu.
Kwa hiyo wewe mpaka sasa hivi ukashindwa kuamini kama mimi ndo mme wako.
Hujanioa. Huna haki yoyote na mimi. Wala hujanitolea mahali. Nilikuja hapa kwa sababu ya zamana tu na sio kutaka kunibaka.
Nakwambia hivi, endelea kuwa na hiyo jeuri yako ya kulalaga na madera yako kitandani. Kwanza na makunguni, alafu unaletea ubishi ubishi mimi hapa. Eh? Unaletea ujorojoro mimi hapa.
Pole sana babangu kwa kuumwa. Natamani niendelee kukusaidia, lakini mimi ni mtoto wa kike. Uendapo ukazidiwa na mimi ni mtoto wa kike, nitafanya nini?
Kweli mwanangu, lakini mi niseme tu hicho unachokifanya ni jambo la kheri kwangu, na Mungu ndiye atakayekulipa. Lakini mi nadhani nitapona tu, pambana tu mwanangu.
Ila baba, si ulisema sisi tuna kaka yetu? Kwa nini tusimpigie simu aje kusimamia mpaka utakapopona ndo ataondoka?
Umekuwa ng'ombe na utakuwa mke wangu, na leo ndo siku ya mwisho nakupa.
Kaka, tuheshimiane. Huwezi kunifanyia ukatili kama huu. Nilikuja hapa kwa sababu ya zamana tu na sio kunifanya kama mke. Mwanzo na mwisho, la sivyo nitakushtaki.
Hii, yaani mimi huwezi kunishtaki wewe. Hivi ukaonaga wapi mtu mwenye mapesa mengi akashtakiwa kizembe kizembe hivyo? Kama babako mwenyewe mwenyekiti kachemka. Leo wewe tu pimbi pimbi tu sijui mandazi mandazi eti nitakushtaki. Jichanganye. Jichanganye wana vya kubabua. Kenge wewe. Yaani na leo nakupa siku ya mwisho. Yaani ukiendelea kujichanganya changanya hivi nitakufundisha na nitakufurahisha. Na nakuvunja hivi. Yaani hii ndo changi kabisa wewe. Ng'ombe wewe, ingia ndani humo.
Ndefu sana kuhusu hilo. Ngoja nikwambie kuhusu huyo kaka yako.
Mpenzi wangu Msati, unajua na ile lengo nilokuwa nayo na kujihudumia siwezi, na hapa kodi yangu imeisha.
Naam.
Kwa hiyo nilikuwa naomba tukaishi wote kwenu.
Hapana, wazazi wangu ni watu wa dini sana, na hawatapenda kusikia nina mtoto nje ya ndoa. Hawapendi mimi nifanye zinaa. Kuhusu swala la kodi, kuna rafiki yangu kanipa mchongo, nikipata pesa tu nitamalizana na swala la kodi.
Sawa, itakuwa lini?
Nitafosi tu, usijali, hivi karibuni.
Basi sawa, nakutegemea.
Sawa, nakupenda sana.
Nakupenda kipenzi changu.
Salama.
Kuna binti namuulizia, ana muonekano fulani hivi, afana ujauzito, mfupi mfupi.
Umechelewa. Muda sio mrefu amefukuza baba mwenye nyumba, kisa ameshindwa kulipa kodi yake.
Ameelekea wapi?
Kwa maelezo ambayo alikuwa anatoa, inaonekana anaelekea kijijini.
Sawa, asante.
Na vipi, kuna tatizo?
Kama ingekuwa riwaya basi nihadithie, wote wajue unanipenda mie, na tuwape jibu wachunguze kwa amani. Nishakupa wangu moyo, naomba unihifadhie, kwenye dhoruba chunga unilindie, yatayonisibu usiseme hadharani. Onana, I like it when you do thing there for me, I'll be there, I'm coming. Na uko kununa bana ndio nini baby, nisamee.
Mpaka sasa sina mawasiliano naye wala sijui wapi alipo. Nikuombe tu mwanangu, hii hali mimi itaniachia tu. Jitahidi kunihudumia mwanangu.
Basi sawa babangu, basi endelea kula hapa ili uweze kumeza dawa zako.
Mwamu. Shemeji, muda mrefu sana nilikuwa nikifuatilia haki za wakwe zangu. Sasa leo naomba uniambie mkwangu yuko wapi? Kama ni mjini, basi niambie hiyo mjini ya sehemu gani naweza kufika. Na wewe unajifanya huna jibu eh? Hauna jibu, si ndio? Sasa jibu utaenda kutoa kwa mtendaji.
Odi.
Karibu.
Asante. Habari yako?
Nzuri, sijui za kutoka.
Nilipotoka salama tu, Mungu amesaidia. Samahani. Mimi ni mgeni wa Mpelemi na nimekuja hapa kumuulizia, sijui nimemkuta.
Hapana, Mpelemi hayupo. Ametoka tu asubuhi.
Atakuwa ameenda wapi?
Mimi nakwenda kwa mtendaji. Sio unajifanya mwenyekiti wewe? Wewe si unajikuta mwenyekiti? Basi mwenyekiti wako utaenda kuonyesha kwa mtendaji.
Haya, unaweza ziba ufa ukizani unajenga ukuta, kumbe wabomoka. Laiti ningejua huja yalishotokea, ungewasikiliza watu usingepotea. Nione huruma mwenzio, mwenzio, huruma mwenzio.
Hapana. Huwa akitoka huwaga sijui anaenda wapi. Kwa ni vyema na ukaenda baadaye ukarudi.
Sawa. Basi acha mimi niende, ila nitarudi kwa wakati mwingine tena.